Wazazi kote nchini wameanza kunung'unika kuhusiana na kununua vifaa vya shuleni ambavyo bei yake iko juu sana, lakini hata wanapofanya ununuzi huo, wengi wanasema kuwa gharama inawalemea mwezi huu wa Januari. Agnes Penda alikutana na baadhi ya wazazi hao ambao wanasema kuwa vitabu na sare za shule haswa ndio zimeathirika zaidi na mfumko wa bei za bidhaa.
Karibu nyumbani kwa Melissa Otieno katika mtaa wa mabanda wa Kibera.
Fungue nayo shule, alafu mtajipanga, nitakubuyia ingine.
Hapa yeye na wanawe saba wanakagua sare za shule, hasa za wale walioko shule za msingi. Sare zilizofupi mno na hata zilizoraruka na nyingine kuchakaa. Na hata vitabu alivyotoa mezani si vya kumpa mwanafunzi hamu ya kurudi shuleni, vyote vimezeeka. Kulingana na Melissa, hizi ndizo sare watakazovaa wanawe wanne walioko shule ya msingi. Licha ya kuchanika kiasi hiki, anasema hana uwezo mwaka huu kununulia sare mpya.
Wataenda tu na uniform ambao walienda nayo last year.
Gharama ya kuwapeleka wanawe shuleni imemlemea kiasi cha kutoweza hata kuwanunulia vitabu.
Nimesha tembea kwa marafiki zangu, wengine wameshanipatia ma textbooks zenye watoto wao waliwacha, juu kuna wengine wanaweza kwenda kununua. So wengine wameshanipatia vitabu zingine, lakini zingine bado nimekosa. So nitajaribu niende niongee na walimu because siwezi kununua hizo vitabu zote na uniform.
Melissa anapopanga mikakati ili wanawe wasome jijini, tunakutana na wazazi walio katika pilkapilka za kununua sare na vitabu vya wana wao. Maduka ya jumla na sare yamesheheni wazazi walioamua kuraukia shughuli hii, pengine kuepuka msongamano. Saa chache kabla kufunga mwaka 2013, tayari wazazi wamehangaikia mwaka 2014 madukani kutafuta bidhaa za shuleni. Tayari wanasema bei ziko juu mno kwao. Wengi wanadai hali wakati huu ni ngumu mno, hasa kufuatia ongezeko katika bei za bidhaa. Bidhaa za shuleni hazijasazwa baada ya kuongezea ushuru maarufu kama VAT, na hasa baada ya kutumika kwa fedha katika msimu wa likizo.
Nimenunua kidogo kwanza juu watakuwa na changes zingine kwa shule, hujui wataitisha vitabu gani. Haya, nini fees wameongeza.
Bei ni balaa. Kwanza ukianza na textbooks. Textbooks zimepanda. Unapanda, for example, like kitabu kama ya social studies class 5 or class 4, it's almost 680. Na ile book mtoto atatumia tu mwaka mmoja, ushamalizana naye.
Na ikizidi karo za shule zinakodolea macho, wanatabiri kuwa maisha ya Januari hayatakuwa rahisi kwao, na hata maswala ya starehe kama kununua vijisanduku vya dijitali kwa televisheni yatawekwa mbali.
So such like things, they are like a luxury in the house. Yeah. If I want to listen to news, go back to radio. Listen to news on the radio.
Wazazi wanalia kupunguziwa mzigo wa gharama mwezi huu. Agnes Penda, KTN Leo.